Unatazama Cawabe Media, sauti ya jamii.
Kwa hiyo kupoteza na CS Constantine kusitutoe katika mstari wetu. Bado tuko salama, bado tupo kwenye ubora wetu, na nafasi yetu ya kuvuka kutoka hatua hii kwenda hatua inayofuata bado ni nyeupe kweli. Sisi hatufanani ambao wamefungwa kabisa. Sisi tayari tuna alama tatu ambazo zinaweza kutupeleka hatua inayofuata tukifanya vizuri katika mechi inayofuata. Kwa hiyo mwana Simba, huna sababu ya kuingia na ubaridi.
Kweli kabisa.
Chama letu bado lipo kwenye mapambano na nafasi yetu ya kufanya vizuri ni kubwa kweli kweli. Wote tumeangalia mechi iliyochezwa juzi pale Constantine na kila mmoja ameona ubora tuliokuwa nao Simba Sports Club. Ukiachilia magoli ambayo tumefungwa kwa makosa yetu sisi wenyewe, lakini kiwango cha timu yetu kila mmoja ameridhika nacho. Sasa kama ugenini kwenye baridi kali, kwenye mashabiki wao tumeweza kucheza kwa ubora namna ile, vipi hali hiyo ikipinduka ikaja Benjamin Mkapa, tunaweza kucheza maradufu ya vile ambavyo tumecheza kule Algeria. Maana yake ni kwamba timu yetu ipo kwenye ubora wa hali ya juu mno na tuna uwezo wa kufanya balaa kubwa msimu huu. Wana Simba, tusirudi nyuma. Sisi timu yetu haifanani na wale ambao dakika 90 wamecheza bila kupiga shuti hata moja langoni. Wapo wanaolazimisha tufanane, kwa kuwa wao wamefungwa Algeria na sisi tumefungwa Algeria, basi tunafanana. Tuwaambie tu ya kwamba sisi hatufanani na wao. Kama wote tuko mochwari, sisi ni wahudumu wa mochwari na wao ni maiti. Kwa hiyo hatufanani hata kidogo. Sisi muda wetu ukitoka tunatoka mochwari, tunarejea nyumbani kwetu. Wao muda ukifika wanaijua na kinukuu kwenda kuzikwa. Kwa hiyo hatufanani nao. Ni vyema kila mmoja akaishi kwenye mstari wake. Simba taifa kubwa, na sisi tuna magoli matatu katika mashindano haya ya Afrika na tuna pointi 3 na bado tupo kwenye mstari wetu.
Zangu mwana Simba, usikae kinyonge. Sisi hatufanani na wao. Timu yetu ni bora mara 10,000 na wao, na timu yetu ni bora kuliko timu nyingine yoyote kwa ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati. Na sisi Simba Sports Club tunaitazama timu yetu kama timu ambayo imeimarika sana msimu huu. Tukirejea misimu iliyopita, baada ya kucheza mechi mbili za mwanzo, msimu wa mwaka juzi tulikuwa na alama 2 pekee. Msimu wa mwaka jana baada ya kucheza mechi, msimu wa mwaka ule baada ya mechi mbili tulikuwa hatuna pointi hata moja. Msimu wa mwaka jana baada ya mechi mbili tulikuwa na pointi 2. Msimu huu baada ya mechi mbili tuna alama 3. Ni ishara tosha ya kwamba kikosi chetu kimeimarika pakubwa kutoka miaka iliyopita kuja mwaka huu. Maana yake ni kwamba mwana Simba unapaswa kujivunia timu yako kwa sababu ubora wa kikosi unaongezeka siku hadi siku. Ndugu zangu, tunaelekea katika mchezo wa tarehe 15. Mchezo huu lazima kila mwana Simba atambue kwamba ni mchezo mgumu.
Imeenda hiyo.
Na Kijogoo hajaishia hapo, shughuli hii ameishonea suti ya kaunda. Watu wa Simba wana mchezo mchezo.
Imeenda hiyo, imeenda hiyo.
Na Saruni kaenda. Shamjua sababu yenu eh? Lakini nitambue vile vile uwepo wa Mama Mawigi, naye ni mnyama mwenzetu.
Mama Mawigi naye umetisha. Huyo anaitwa Mama Manywele Mawigi.
Ndugu zangu, tuko hapa kwa ajili ya kuelezea maandalizi yetu kuelekea mchezo wetu wa tarehe 15. Hapo nyuma ama hapo awali,
Unatazama Cawabe Media, sauti ya jamii.